Hi, this time is your teacher, I'm Teacher Othman. Tupo katika mwendelezo wa topic yetu ya condition tenses, right? Today, this one is improbable condition. As I told you, there are three type of condition tenses. Kuna aina tatu za condition tenses, tense katika hali ya condition zipo za aina tatu. The first one is open condition, the second one is improbable condition, and the last one is unfulfilled condition, right? So today tupo katika improbable condition. The previous lesson tuliangalia open condition. Open condition huwa inaleta maana jinsi ya kusema kama niki nita, alright? So today tunakwenda kuangalia improbable condition. Improbable condition huwa inaleta maana kwa Kiswahili kama ninge ninge. Kama ningejifunza Kiingereza ningekuwa na ufahamu mzuri wa mambo mengi, right? Kama ningekusubiri nisingejutia. So kama unataka kujua jinsi ya kusema kama ninge ninge, right? Let's say dive in the lesson. So this one is for him how to say kama ninge ninge, right? Tuna kanuni hapa ya kufuata ili kutengeneza maana jinsi ya kusema kama ninge ninge, right? We always start with the if. Tunaanza neno if plus past tense. Tuna plus pale past tense, right? Mfumo wote lakini uwe katika hali ya past. Baada ya if, mfumo wote wa maneno wa kuzungumza, right? Lakini uwe katika hali ya past. Baada hapo we plus subject, tuna plus subject. After subject we plus would, should, could or might, right? Then we take a verb from infinitive verb. So hapo utakuwa umekamilisha jinsi ya kusema kama ninge ninge. So ili kuelewa, let's say look at our examples sentence, right? Number one, if I were miser, kama ningekuwa mbahili, I couldn't achieve my objectives. I couldn't achieve my objectives. Nisingeweza kufanikisha mipango yangu, right? So hapa tumetumia kuna neno were. I was, kawaida I, he, she na it tunatumia na was, you, we na they tunatumia na were, lakini kwa hapa kama unavyoona tumetumia I were. Hii ni kanuni. Tunatumia were katika mfumo wa imaginary, ile katika hali ya kudhania kama ningekuwa rahisi, kama ningekuwa mkubwa, tunatumia were. We don't use if I was, but we use if I were. Together we tunatumia were katika mfumo wa imaginary, katika mfumo ule wa kudhania, kudhani, kufikirika, right? Imaginary. Tunatumia were katika mfumo wa imaginary. If I were miser, kama ningekuwa mbahili, I couldn't achieve my objectives, nisingeweza kufanikisha mipango yangu. So tumeangalia if, tumeanza na neno letu if hapa. I were, tumetumia mfumo wa past, huu ni mfumo wa past, if plus past, I were, if I were a miser, kama ningekuwa mbahili. After subject, baada subject we plus would, should, could or might ili kutengeneza sentence yako ili iweze kuleta maana. Hii ni kanuni, hakikisha umeizingatia na unapita katika hizo njia ili kukamilisha jinsi ya kusema kama ninge ninge, right? So hapa tumetumia neno could, lakini ipo katika negative form, mfumo wa kukanusha. I couldn't, nisingeweza. I couldn't achieve my objectives, nisingeweza kufanikisha mipango yangu, right? Number two, if they had a house, kama wangekuwa na nyumba, they might sell it, wangeweza kuiuza. Number three, if you didn't see it there, you should ask anybody first. Usingeniona, ungepaswa kumuuliza mtu yoyote kwanza. Ingekubidi kumuuliza mtu yoyote kwanza. Kama usingeniona, ungekubidi au ungepaswa kumuuliza mtu yoyote kwanza. Right, number four, if Mr. Mangush were alive, kama Mr. Mangush were alive, angekuwa hai, were, tumetumia were imaginary ya kufikirika, kama ange, ya kufikirika, kama ningekuwa, kama angekuwa, so tunatumia were, we don't use was kwa kawaida hapa ingekuwa was, lakini kikanuni was ifanye kazi, tunatumia were, right, katika hali ya imaginary ya kufikirika. If Mr. Mangush were alive, kama Mr. Mangush angekuwa hai, he might not tolerate this violence, asingeweza kuvumilia huu ukatili. Tolerate ni kuvumilia. This one is verb, is changing to ed, tolerate, tolerated, tolerated, tolerating. This violence, huu ukatili, violence, ukatili.
Right? So this one number 5, the last one. So if Mr. Zimbwe were nowhere, kama Mr. Zimbwe asingeenda mahala popote, wouldn't look for him anymore, watoto wake wasingemtafuta kabisa.
His children.
Right? The last one, number 6. If I had money, kama ningekuwa na pesa. I had, this one is we contract, we say had. If I had money, I could study in America. Kama ningekuwa na pesa, ningeweza kusoma Marekani. This how we say, this how we write, this how we speak. Practice, you know how to speak and write. That three type of practicing. The first one is writing down your own sentence. Andika mifano yako kupitia mfumo. Structure hii hapa form, jinsi ya kusema kama ninge. Second type of practicing is speaking by yourself.
Right.
Talk to yourself, zungumza mwenyewe ukiwa peke yako, zungumza mwenyewe, think in English. The last type of practicing is talking to various people. Talk to people, right? Tumia simu ukiwa nao pamoja. Talk to people, you know how to speak and write. So that's for today. Tukutane katika somo lijalo. The next lesson will be condition tense number 3 will be unfulfilled condition. Tutakuja kuangalia jinsi ya kusema kama ningekuwa nime, ningekuwa nime. Kama ningekuwa nimeelewa, ningekuwa nimefanya vizuri. Don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.